Kwako kwanza, msiba huu umeupokeaje, lakini nini sauti yako kwa Watanzania ukizitazama falsafa na maisha ya Dr. John Pombe Magufuli, mtaalamu mwanasayansi wa kemia aliyeingia katika siasa na kuchora alama kubwa katika siasa za Afrika?
Asante Amini. Poleni na poleni sana Watanzania wote. Kusema kweli kama tulivyowasikia Watanzania wenzetu wakizungumza kule waliko, na naamini maeneo yote ya nchi Watanzania na hasa wanyonge wamesikitika sana kwa msiba wa Rais Magufuli. Lakini mimi naweza nikawahakikishia kitu kimoja tu. Rais Magufuli hajaondoka hivi hivi. Ni kiongozi ambaye ameondoka wakati amefanya mambo makubwa, ameacha alama, ameacha unyayo mkubwa. Ametufundisha Waafrika kwamba tulitakiwa tujiongoze vipi, ni mambo gani tulitakiwa tuyachukulie kwa uzito. Ameyafanya. Na unamwangalia Mheshimiwa Rais Magufuli akiongoza nchi, anakimbiza watu, yani mambo yanakwenda mchaka mchaka. Ni kama vile yeye na Mola wake wanazungumza. Mola wake anamwambia huna muda mrefu, maliza kazi yako haraka. Kwa hiyo ameifanya kazi yake haraka kwelikweli. Yaani leo tunakaa hapa, moja ya miradi mikubwa sana aliyoifanya, amekuja pale Ubungo, amekwenda maeneo mengine tofauti, anakamilisha ile kazi yake, halafu anaondoka. Lakini kitu kimoja ambacho nitapenda niwaeleze tu Watanzania kwa uzoefu wangu, kwa kutazama haya haya ambayo leo watu kule nje wanamzungumza Rais Magufuli na sisi tunamzungumza hapa, aina ile ile ya uongozi Mheshimiwa Magufuli aliionyesha hata katika kupata wasaidizi wake. Tumeona kusema kweli utendaji wa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais. Tumeona utendaji wa Waziri Mkuu Majaliwa Kassim Majaliwa. Tumeona tu. Kwa hiyo baba yetu Magufuli ametuacha, lakini baba yetu hakutuacha hivi hivi. Ametuachia uongozi, ametuachia misingi, na mimi naamini kabisa kwamba viongozi waliopo katika mambo makubwa ambayo yatafanyika Tanzania ni kuendeleza haya mambo yote makubwa mazuri ambayo amefanya.